The Bantu, The Bantu.
Leo ni Furahi Day eh? Na kama kawaida inapofika Ijumaa tunaifunga wiki vizuri kabisa kwa kuwa na wasanii mbalimbali kwenye kochi letu hilo la blue eh? Na huwa tunazungumza mambo mengi, burudani, maisha, kama ni muziki, kama ni sanaa na vitu vingine kama hivyo. Leo tuko na msanii wa kizazi kipya. Vipi ni kizazi kipya, Bongo Flava ama yote ni sawa eh?
New generation.
Yote ni sawa. New generation.
Mm.
Anaitwa MUU FLOW, yupo hapa kwenye The Bantu na tutafunga naye wiki vizuri. Hapo mengi ambayo pia tutayasikia kutoka kwake, career yake ya muziki na mambo mengine mengi. Karibu, mzima?
Mm.
Mzima kabisa, sijui nyinyi hapa.
Aise, mimi ni kutazama naona kama ni kijana mdogo sana aise.
Ukiniangalia yeah.
Yeah, ni kwamba una hiyo baby face au it's true kwamba ni kijana mdogo sana?
Nahisi pia baby face pia inachangia kidogo.
Hai.
Ah, yeah, ukitazama mtoto yeah, kana bado pia ni kijana mdogo sana.
Inachangia kidogo.
Yeah, karibu sana bwana.
Asante, nashukuru sana.
Vipi kazi zinaenda?
Mungu anasaidia, nashukuru Mungu, kazi zinaenda. Yeah.
Nimefuatilia namna ambavyo muziki wako umeufanya na umekuwa mkubwa, sijui niseme haraka sana ama si haraka, labda umehaso, lakini naona kama makuzi yako yamekuwa ni pap pap pap, MUU FLOW huyo hapo from nowhere, au maandalizi uliyafanya maybe ambao labda tulikuwa tuyaone.
Yeah. Maandalizi yalikuwepo kwa sababu nilishatengenezewa mazingira kipindi niko shule.
Ah, okay.
Unajua kwa sababu mimi nilianza mziki, mtu yote anaweza kaona labda nimewahi, lakini mimi nimeanza mziki nikiwa darasa la 3, unajua.
Mm.
Really?
Okay.
2013 mimi nilikuwa darasa la 3. Kwa ni kipindi kile sasa wazazi wangu walikuwa wanataka mimi ni focus kwanza na masomo, lakini walikuwa wanapenda pia nifanye mziki wangu,
Okay.
Okay.
unajua. Kwa hiyo nilivyomalizaga darasa la 7 ndo nikaanza kuandika sasa mashairi kama msanii.
Rasmi.
Yeah, ilikuwa nilipofikaga sekondari ndo nikaanza sasa kuona mic ya studio ndo hii, nikaanza sasa ile kurekodi. Kwa kipindi kile sasa nilikuwa niko shule, lakini nilikuwa siku za likizo nakuaga nafanya mziki, nakutana na mabrother ambao wamenitangulia kwenye mziki, kwa hiyo ilikuwa inanijenga. Kwa hiyo
Mm.
Mdogo mdogo.
baada ya kumaliza shule mimi ikawa ni rahisi mimi kufanya vitu vyangu na kumove.
Okay.
Mm.
Okay.
Yeah, nimeangalia grafu yako pia, wasanii ambao umefanya nao si haba, ni wasanii wakubwa na wasanii wadogo imekuwa ngumu kwao. Umecheki jina yako, umefanya Baraka the Prince, umefanya ngoma mpya pia inakusa, hivi kidogo pia umefanya
Ndio. Yeah.
Nakusa.
platform. Uwezaje kuwapata hawa? Ilikuwa ngumu na rahisi kiasi gani?
Mimi nahisi ni blessing pia kwa sababu ni watu ambao wanapenda talent yangu, wanapenda mziki wangu, unaelewa. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanaona talent yangu kipindi niko shule, lakini walikuwa wananiahidi, bwana ndugu wetu, bwana tutakusurprise ukiwa unamaliza shule tutakufanyia. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule nilipoona nimefaulu vizuri, nikawa ni rahisi kufanya nao kazi.
Mm.
Okay. Hongera sana bana.
Kabisa kabisa. Vipi lakini so far unaionaje game ya muziki? Ngumu ama umepenya kirahisi? Changamoto nini?
Katika kila kazi lazima kutakuwa na changamoto zake.
Mm.
Kwa lakini ni vyema tu kupokea kwa sababu hakuna kitu kizuri chochote ambacho hakina changamoto. Kwa hiyo changamoto zipo lakini tunapambana nazo. Yeah, tunapambana nazo.
Mm.
Kama zipi labda yani ambazo nyingi unakutana nazo?
Changamoto za muziki yani kuna vitu vingine sio vya kuongea. Yeah, lakini changamoto ni za kawaida tu za kwenye kazi. Yeah.
Mm.
Lakini hopefully ulijiandaa nazo kwa sababu ulikuwa umeanza muda mrefu kwa kuwa karibu karibu na hao wasanii na vitu kama hivyo.
Yeah, kweli nijiandae kisaikolojia.
Mm.
Yeah, kwa hiyo ndio maana hata kwa sababu mimi pindi ambapo naachia kazi zangu huwaga najua kazi zangu labda, yani unajua wasanii sisi tulivyo, unaweza ukajiwekea kwamba mimi hii kazi ikitoka labda itaenda duniani. Kwa hiyo jinsi pale mapokezi ambavyo hayaji, kwa hiyo lazima ikuathiri kisaikolojia.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima ni moja ya changamoto pia hizo ambazo zinatokeaga kwa wasanii.
Mm. Mimi natamani kujifunza kidogo. Umezungumza mwanzo kwamba muziki uliuanza ukiwa darasa la tatu. Ulijitambua vipi kwamba una hiko kipaji cha kuimba? Alafu ni kitu ambacho umekibeba labda miongoni mwa wanafamilia yako ama ilikuwaje?
Kulikuwaga na matamasha, unajua yale ya kuelimishaga meno kwa kipindi hicho, kulikuwaga yanakujaga shule.
Mm. Eh, eh,
Si unajua kwa matamasha yale yanakuwaga yale ya
Kufanyaje?
kuelimishana.
kuelimishaga meno yale, yani sijui na nini.
Yeah, yeah.
Kwa sasa walipokujaga wale wazungu wale, kuna nyimbo yao fulani waliimbaga. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa najuaga ni mtu wa kushika vitu haraka. Kwa sababu walivyoimbaga ile, Wakatafuta mtu ambaye anaweza akairudia.
Yeah. Mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi kipindi hicho nilikuwaga kadogo, si unajua?
Mm.
Alafu mimi nikanyosha kidole. Kwa hiyo wakavutiwa akasema, huyu kweli ataweza akafanya hivi.
Mhm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilipofika pale nikaimba na nikajiongeza. Kwa hiyo akapenda.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya pale watu wakaanza kuniona kwamba huyu ana talent.
Mm.
Kwa hiyo ndo ikaanzia pale safari yangu ya muziki.
Mm. Mm.
Yeah.
Ilikuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kupata kolabo na watu ambao wamewazungumza mwenzangu hapo mwanzo? Baadhi ya wasanii wengi wakubwa tu inawezekana wakati mwingine wako kwenye game muda mrefu wanalalamika kwamba kupata support kutoka kwa msanii fulani, kufanya naye collab, na wakati mwingine imekuwa shughuli.
Yeah.
Na wengi pia wamekuwa wakidemand sana fedha. Kwa mimi bwana collab na mimi shilingi fulani.
Tena ndefu kabisa yani bwana, bila hii mimi sifanyi na wewe.
Yeah.
Yeah. Kwako ilikuwa ni rahisi ama ngumu kiasi gani kufanya collab na hao ambao umefanya nao tayari?
Kwangu mimi haikuwa na ugumu wote kwa sababu kama nilivyosema mwanzo ni blessing tunajua za mabrother ambao wanathamini talent yangu.
Mm. Yeah.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mtu kuona da Mu Flow sasa hivi tumpush mdogo wetu naye
Yeah.
Naende.
aye.
No.
Yeah, unajua kwa miaka ile ilikuwa wasanii wengi walikuwa wanaanza kwenye kurap. Hata sisi shuleni tulikuwa tuna rap sana, unajua eh.
Mm.
Wakija watu kama wadawa za meno ulizosema wewe, tuna rap sana shuleni na vitu kama. Lakini siku hizi yeah, rap sana.
Ah, na wewe ulikuwa una rap? Oh, okay.
Unajua ile Mwajuma nakupenda, ukiniacha si utaenda da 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 da.
Ai.
Cha waimbaji zaidi.
Yeah.
Sasa why mkaamua urap na sio kuimba kama kizazi cha kina hawa watu kina Dayo na wengine wengine kina Lord na wengine?
Unajua kwamba mimi ndo maana nimejiita Mu Flow. Unajua kwa mimi Mu Flow mimi naweza nikaimba.
Okay.
Yeah, naweza ndo maana nikajiita Mu Flow.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikafanya ndo maana hata nyimbo yangu ya platform ndo ilianza kuchange kufanya muziki wa Bongo Flava, so unajua.
Kwamba una package nzima. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzo watu walitegemea Mu Flow anafanya muziki wa ku rap tu, unaona.
Yeah.
Mm.
Lakini baadaye mimi nilikuwa najua ni zile ni moja ya hatua. Huwezi kuanzia juu, unaelewa?
Yeah, ni kweli inabidi uanze sehemu.
No.
Kwa hiyo ndo nikabadi nikachange muziki, kwa hiyo naweza nikafanya muziki wowote tu.
Wa aina yoyote.
Wote. Mm.
Yeah.
Ndio
That's great, that's
Wakati huo nani ambao ulikuwa
kipaji mtu wangu.
great.
unamtizama kama role model wako?
Kwa kipindi hicho ambacho nani?
Kipindi hicho na kama amebadilika pia sasa hivi ni nani?
Kwa kipindi hicho mimi role model wangu alikuwaga na, unajua mimi nilikuwaga namkubali sana Tupac, zile Dear Mama, zile
Naam.
Mm.
nyimbo za hip hop. Kwa ndio maana mimi nilikuwaga napenda hip hop kwa kipindi kile.
Naam.
Lakini kwa kipindi cha sasa hivi mimi nawatazama wasanii wote ambao wanafanya vizuri.
Okay.
Yeah, yani wote ambao wanafanya vizuri. Yeah, hivyo.
Mm.
Hey, bwana Tupac noma sana sababu I bet Tupac alifariki wewe ukiwa bado hata hujazaliwa labda.
Mm.
Ilikuwaje hiyo ukajikuta unapenda muziki wake? Ulikuwa unapigwa sana nyumbani ama ulikutana na picha zake tu kama stickers kwenye safiri?
Mimi nilikuwaga
Ukavutiwa, yes.
Ulimpendea wapi huyu baba?
napendaga nyimbo ile ya Dear Mama ile. Yaani ile nyimbo ilikuwaga naipenda sana
Wewe mama yake ile.
Yeah.
ile. Hivyo.
Mm.
Okay. Mambo mazuri.
Tuambie kidogo kuhusiana na muziki wako wa kwanza kabisa ambao uliuandika na ukaamini kabisa ndio ambao sasa ulikutambulisha kwa Watanzania na hata Wanaafrika kwa ujumla.
Oh.
Yaani nyimbo yangu ambayo imenitambulisha au nyimbo yangu ya kwanza kufanya?
Naam. Wimbo wako wa kwanza kukutambulisha ambao nafikiri huu ndio ambao ulikuwa tobo langu la mimi kutoboa.
Nyimbo yangu ya kwanza ilikuwaga ni ya Jinako, nilifanyaga na Jinako ile ya dada ile.
Wakati wa jina lako, okay.
Ile kweli mzee wangu.
Yeah, nilifanyaga ile.
Mm.
Kwa baada ya pale Mungu akaanza kufungua sasa milango ya.
Milango.
And why G? Kwa nini jina lako labda hakuwa msanii mwingine?
Sasa Jinako ni msanii ambaye alionaga talent yangu mimi kipindi niko shule, unaelewa?
Mm.
Oh.
Kwa hiyo alikuwa anataka mimi nimalize. Hata ile idea ile beat kipindi hata unavyoisikiza kwa ili tufanye nyimbo ya club, unaelewa?
Mm.
Nyimbo ambayo inaweza kufanya club, lakini kwa kipindi kile akaona kutoka shule sasa hivi tufanye nyimbo ambayo ina maadili, unajua ni nyimbo ambayo yani haito.
Mm.
Unafanana nayo.
No.
Kwa hiyo mimi ndo nikaleta ile idea ya dada, unaelewa?
Mm.
Okay.
Lakini ilikuwa tufanye nyimbo ya club. Kwa hiyo
Yeah.
Mm.
baadaye ndo akaniambia sasa hichi ndio kipindi sahihi, sasa wewe fanya muziki yako ambayo unajua kabisa iko sahihi.
Okay. Na muonekano ambao uko nao pia ulikuwa inspired na nani? Maana toka nimeweza kufahamu ni hiyo unakuwa na rasta ambayo tunaichange na kuwa fupi kidogo na kuwa ndefu kama hapo kwenye video na jina lako na vitu kama hivyo. Hii ni kutoka wakati uko shule ulikuwa unasema nikimaliza tu shule mimi hizo nywele.
Nitoke naye.
Mtanikoma.
Yeah, kweli kwa sababu mimi napenda sana kuwa na rasta.
Okay.
Yaani kitu ambacho nakipenda sana muonekano wangu ni rasta.
Mm.
Kwa hiyo lakini sasa kwa kipindi kile niko shule nilikuwaga na kama hivyo unavyosema nikimaliza tu mimi na kwa sababu rasta sio uni.
Niachie. Yeah.
Yeah.
Ya, uni ni tabia ya mtu. Kwa hiyo nikasema
Naam.
Mm.
nikimaliza tu lazima niwe na muonekano fulani.
Mm.
Yeah.
Sapoti ya wazazi sasa hivi ikoje?
Rasta sio uni.
Sio.
Mwanzo ulizungumza ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakuambia tu soma kwanza, soma kwanza. Sasa hivi baada ya kumaliza shule umeingia kwenye muziki, sapoti yao unaweza ukaipima vipi?
Support yao ni kubwa sana. Na ni moja ya watu ambao wananisupport pia, nashukuru Mungu ni wazazi. Unajua kwa sababu wazazi pia wakikusupport ni blessings, unaelewa?
Yeah, ni baraka.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo vitu lazima pia viende. Kwa wazazi wananisupport 100%.
Na ukiondoa support pia mafanikio unayaona. So far muziki uhali gani kwenye upande wa kifedha?
Mafanikio yapo, mafanikio yapo.
Okay.
Mungu nashukuru Mungu, Mungu anasaidia.
Naam.
Yeah.
Natembea na watu wanne watano kwenye gang yako. Kweli mafanikio tunayaona.
Gang gang.
Yeah, msimuone yuko hapa tunaona watu nyuma ya kamera hizi.
Kabisa, naam.
Yeah. Natamani pia kufahamu inspiration yako ya kuandika nyimbo huwa unaitoa wapi? Mfano labda unaangalia nini zaidi wakati unaandika mziki wako?
Kitu ambacho mimi nafanyaga mziki kwa mood. Unaelewa?
Kwa mood.
Si mimi siwezi kwenda studio, yani nikiamua kutengeneza mziki mzuri lazima niwe na mood.
Okay.
Yani niwe na mood ya kitu fulani ndo natengeneza.
Okay.
Lakini kwa sababu yani siwezi nikakurupuka nikasema leo niende studio, hapana. Ila nikipata beat kali pale pale mood yangu inapokuja ndo nafanya kitu ambacho kinanijia kwenye akili.
Mwambie msanii akiachwa afa akatoa wimbo wakati ameachwa. Hiyo ni hit song.
Kwa hatari.
Na kwa noma sana.
Hit song.
Muziki wenyewe unauona vipi?
Anakuwa
Majuzi kati hapo tuliona challenge moja ilitolewa na msanii wa hip hop kutoka Kenya, eh? Ni Kenya bila shaka, akawa na challenge muziki wa Tanzania wa hip hop.
Khaligraph, yeah.
Kwa mtizamo wako mwenyewe na tayari upo ndani ya dude lenyewe hilo, muziki unauonaje wa hip hop?
Ni kweli Kenya ametuzidi kwa kiwango chake cha Khaligraph ambacho alikisema.
Mziki tunafanya vizuri, unaelewa, kwa sababu sisi sote tunafanya biashara, unaelewa.
No.
Kwa hiyo jukumu letu kuipeleka Afrika iwe iende kuwa, yani tuonekane kwamba mziki wa Afrika unaenda international.
No.
Kwa hiyo mimi sioni ubaya kwa sababu tuna challengeana ili tufanye vitu vikubwa.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna mtu huenda anataka labda uka bless kwenye tamasha lake fulani fulani. Zikoje dau au dau likoje kwenye kupata Muu sasa hivi? Huyu sio Muu yule tena miaka miwili iliyopita. Tunakupataje?
Management tu hapo ndio inaongea.
Yeah, dau lako yani likoje?
Management.
Yani kitu ambacho yani dau langu kwa sababu
Yeah. Wako wanasema Kevin, mwingine kama mimi bila milioni 10 nichukui, mwingine milioni 30.
Yeah,
Yeah.
Sio mbaya.
kila mtu anakuwa na price zake.
Yeah.
Yani management mimi ndo ina bargain hivyo vitu. Lakini kwa da ni, yani tuseme kwa hapa hapa da ni kuna bei yake,
No.
Na mikoani pia
na mikoani kuna bei yake, na nje hapa kuna hivyo ya.
na bei yake. Na ya hapa au ya huko ipi ambayo ni kubwa kulingana
Haya ya nanio ni kubwa sana ya mkoani.
na mkoani?
Ukimtoa Muflo hapa kumpeleka mkoa mwingine.
Sasa I thought labda kule nchini sababu labda baadhi ya mikoa kidogo burudani labda iko chini, labda itakuwa favor au kwa sababu ya umbali ndio kidogo nakuta
Ya hivi ndio nakuwaga.
utoshavuna korosho na nini, bei kwetu iweke juu. Uko vizuri.
Wewe mwenyewe umezungumza na timu, means kwamba akienda mkoa lazima asafirishe pia timu yake.
Yeah, kweli.
Kuna pa kulala, kuna chakula na vitu vingine vidogo vidogo.
Very true.
Uko kwenye management nini?
Dar es Salaam uzuri ni kwamba akimaliza arudi nyumbani, si ndio eh?
Yeah, nikimaliza.
Lakini mkoani
Pale pale ya mkoani shughuli kidogo.
Mu, tunataka utupe kidogo burudani. Unajua Wabantu tumewaahidi kwamba leo
tena hasa goma lako jipya hili.
Na sielewi.
it's Rahi Day, kwa hiyo kidogo tupate flavor.
Sielewi hili bana, ile verse ya pili ile.
Kwa hiyo tuanzie ya pili.
Ah, okay, anza kazi yako kwanza.
Haya kwanza. Sio unasema unaipenda ya pili.
Mimi napenda ya pili.
Sawa, pia.
Twende ya pili mwanao. Kama iko karibu,
Mridhishe, mridhishe.
Yeah.
twende ya pili bana.
Ingekuwa chungu basi ungesema kwinini, lokunipenda mimi eti wanauliza kwa nini, kwa moyo wake sitia mbele mekaa mimi, ili tuwe sawa tagote atapiga chini, najichimbia
Oh. Chini.
Ooh.
migodi, mama hilo bodi, life tight ila sishindwi kulipa kodi, kama ni vita wewe sensia mimi ni anodi.
Ah, ah.
Oh my god, makopa kopa ya emoji, si unanipa raha unavolala kifuani, Penzi melody nakupa burudani, hata wasemeje sisi hatuachani, kwa penzi letu tunapaa angani.
Hapa. Au hali gani? Mbantu bana, anaitwa Muu Flow, Mbongo Flava ambaye anafanya vizuri sana right now. Na hii goma lake jipya unajua yupo na Kusa.
Mistari kama hiyo. Yes, yuko nakosa.
Ile chorus ya Kusa ise noma sana. Ulisikia chorus kwanza ukaingiza hizi verse ama verse kwanza ndo chorus?
Yani kitu ambacho yani kwa sababu Gusa aliniambiaga mimi nitakuja kufanyaga surprise, unaelewa?
Yeah.
Na kuahidi zawadi. Sasa zawadi ilivyokuja kutoka nikasema kweli zawadi.
Hii zawadi.
Ah, wow, what a chorus.
Kwa ni kitu ambacho alikitoa kutoka moyoni. Unaelewa? Hata mimi mwenyewe nikikaaga hivi nikisikiliza nasema brother hapa kweli.
I wish tukautazame huu wimbo jamani.
Kimi ushanga hiyo video eh? Au wimbo ushausikiliza vizuri?
Hapana, sijausikiliza vizuri lakini nimeusikia sikia, nimeuona.
Basi uombe basi tusikie.
Director nafikiri atakuwa anatuandalia wimbo huo wa kwake akimshirikisha Kusa, lakini wakati unaekwa sasa hivi labda tuulize labda Wasanii ambao unatarajia sasa kuja kufanya nao kazi hapo baadaye.
Naam. Kusa, naam.
Tumeona umeshafanya na watu kadhaa maarufu, kazi nzuri.
Kadhaa.
Wapi ambao unatamani sasa ufanye nao kazi ama tayari umeshafanya nao? Tusubirie siku tu ya magoma kutolewa.
Kuachiwa.
Kitu ambacho inabidi watu wajue, yani MUU FLOW na collab nyingi hata za nje ya Tanzania.
Oh oh.
Ya, zipo. Kwa nashukuru Mungu, yani management yangu katika kunipambania kikazi iko vizuri sana.
Naam.
Hata video, yani wanapenda nifanye vitu, nifanye nini vitu international.
Yeah.
Okay.
Kwa hata video tunaenda kushoot South Africa.
Mm.
Nakumbuka tumeenda kushoot South
Hiyo
Bwana.
na ya tumeshoot South na tuka vitu vingine pia tukashoot hapa nyumbani Tanzania.
sielewi. Oh, nice.
Kwa wategemee collab nyingi za hapa ndani na za nje ya Tanzania.
Okay, ndio maana chupa imekuwa iko vizuri. Wasanii wa pia kike vipi brother? Maana so far maana kidogo mijidumedume bana.
Wasanii wa kike wapo, ya, wapo.
It's coming, tutegemee pia.
Mm.
Wategemee.
Okay.
Nani yuko nyuma yako? Ni nadra wakati mwingine unajua Kimi kuona msanii bado hajawa vile mkubwa lakini mambo yake ni makubwa. Sauzi anakwenda kushuti video. Tuna wasanii hapa na miaka 10 unajua hajawahi kushuti Sauzi eh?
Imagine. Sauzi pale kaka.
Nani yuko nyuma yako?
Mbeya tunaingia Zambia hapa lakini hawaendi.
Mimi uongozi wangu ndio uko nyuma yangu, management yangu ya iko vizuri.
Mm. Mm.
Na kwenye ukizungumzia swala la management, tumeona pia kumekuwa kuna hizo sintofahamu kati ya wasanii na management zao. Yaani mtu anaingia vizuri alafu baada ya muda hawamalizi vizuri.
Hawamalizi vizuri.
Wewe uko secure kiasi
Mm.
Kiasi gani?
gani na management yako?
Masisi tunaanza mu bwana hapa. Oh, amekuja mkataba milioni 800 na nini.
Hamna, mimi management yangu iko vizuri, alafu nashukuru Mungu pia management yangu ni moja, ni familia yangu.
Mm.
Unaelewa kwa
Na ndio umeanza nao tokea kipindi hicho
ya kipindi
hicho cha nyuma kabisa wakati tunaanza muziki.
ya
Ah, okay.
Basi huenda hii ikawa rahisi zaidi kwa sababu wanakufahamu vizuri, wewe pia unawafahamu
wananifahamu ya.
Naam.
vizuri.
Mm.
Mahusiano vipi mu?
Hatukusikii Rauli, uliza kwa sauti.
Mahusiano yake vipi?
Mimi sasa hivi kwa sasa hivi mimi siko kwenye mahusiano.
Ah, okay. Mm.
Sipo kwenye mahusiano.
Sasa hivi mimi ulikuwa nyuma kidogo hapa na
Focus yake ni kazi tu sasa hivi.
Mimi sikuwa, yani sipo kwenye mahusiano yani.
Mm.
kabisa.
Mm.
Sipo kwenye mahusiano. Mimi ni mimi mahusiano yangu muziki.
Kama mimi.
Toka uzaliwe we bwana MUU FLOW hujai kuwa na mahusiano.
Asa kutoka nzalio vitu vingine, lakini mimi sipo kwenye mahusiano.
Ya, amekwambia sasa hivi bwana.
Amekataa hiyo kauli.
Eh.
Na mimi ni yangu nijue kama ni nyuma kidogo, nijue kwamba ni muziki umefanya yeye mpaka amegombana na mtu wake ama ni vipi?
Mm. Mwezi huu wa Novemba hayuko kwenye mahusiano.
Mimi watu wajue tu kwamba mimi sipo kwenye mahusiano.
Yeah.
Okay.
Mimi mahusiano yangu mimi ni muziki.
Hawakusumbui sumbui hawa kina dada ambao wana like na kushare.
Lazima wasumbue.
Si lazima
Mm.
Ya, lazima wasumbue.
wasumbue.
Sababu hata yani account yangu mimi meneja yangu sometime anapitaga pitaga kule anasema
Okay.
Kama DM.
haya bwana.
Kweli msanii wangu kweli. Unajua ile msanii mwenyewe anasema kweli hapa niko na mtu hapa.
The Bantu, the Bantu.